Nataka tukue realistic for a second. Nimeona hii tweet ya Millicent Omanga, yani nikastuka tu ati "I pray that every diplomatic string is pulled to save Nduta from imminent death in a foreign country. She deserves a second chance." Yani mnajua hata kama hizi drugs hazikuwa za Nduta vile anasema, yeye ndo ameshikwa nazo. Yani second chance gani? Unajua, wacheni niwaambie tu kweli na msikie tu vibaya kama mnasikia vibaya, because ni ukweli. Hata ile kitu Babu Owino alikuwa anasema hai make sense. Ati tupeleke corrupt leader Nduta arudi home. Nduta amefanya crime. Ni same na unajua hii kitu mimi sijaona politician ule amesimama na wadi yake akasema wacheni sheria ya Vietnam ifanye kazi. Kama ni kufavor iseme Nduta asimadwe. Eh? Sijaona mwanasiasa yoyote amesimama kidete akaongea kama mwanasiasa, lakini ni nani ataongea? Wote ni wakifedule. Hmm? Second chance ya nini? Kusema tu ukweli. Eh. Mi nilisema kitu ile watu wanafaa kuandika kwa mambo ya Nduta ni wamuombee asimadwe, lakini kila mtu ana act ni kama hii story, yani Nduta ni alipatikana na maua akivuka airport, alikuwa tu amebeba maua anavuka airport. Manze, choices every time kwa hii maisha, ukimake choice jua kuna results. Ukimake choice kuna results. Yani watu wana act, yani kitu mi na find funny, watu wana act ni kama Nduta alishikwa na keki. Hmm? Juu kusema ukweli, Babu Owino anasema politician apelekwe, corrupt leader, Nduta arudishwe. Kwani Nduta alishikwa na keki? Ah, tuongeeni tu ukweli. Hiyo ni same na hapa, unajua inamaanisha Kenya, yani kila mtu ni corrupt, kila mtu yani Kenya ndo maana watu wanafanya corruption, watu wanafanya vitu za kifedule na washikwe because Kenya kila mtu anataka watu certain type of people wa run free. Ni same na hapa drug dealer ameshikwa, tunasema ah, asifungwe bana, huu ni drug dealer bana, achaneni naye. Naget. Sijaona tu politician, yani mapolitician wote wana chase clout tu, wana sympathize ati na watu. Manze, mnasahau huu msichana akienda kuvuka hiyo kuingia Vietnam alishikwa na madawa ya kulevya. Na mbona basi kama ni hivyo second chance. Mimi kitu nataka kusema ni wale watu wanashikwa na bangi. Wale watu wanashikwa na bangi wapewe second chance. Unaget, wale watu wanashikwa huku mtaani, unasikia mtu ameshikwa Probox, nyuma imejaa bangi, wapewe second chance. Unaona, hivyo ndo ifanyike. Juu sasa si pia hao ni watu tu kama Nduta, wasifungwe. Unajua, in fact hao wako hapa Kenya, unajua hao wako hapa Kenya, wapewe second chance. Ile vile serikali inashikanga sijui watu na alafu unajua hapa Kenya hata watu wale wanafungwa sana ushaenda kotini upate mtu ameshikwa na stick moja ya tire anafungwa sijui miaka 14, stick moja hivi ya bangi miaka 14. Siku hiyo labda jaji ameamka vibaya anampiga miaka mbao, yani ni sad, najua. So mimi ombi langu kwa serikali because kila politician ana side na Nduta. Ombi langu kwa hii serikali ni wale watu wote wameshikwa na bangi wapewe second chance. Pia hao watu wameshikwa na bangi na wamefungwa hapa Kenya waanze kuonewa huruma, ndo ikuwe fair. Unaget? Ndo ikuwe fair tu because sielewi kila mtu tu Nduta arudi home. Nduta unajua, wacheni niwaambie kitu sahi. Nduta sahi akirudi home watu watampokea kama nini? Watu watampokea kama hero. Unajua hiyo itafanyika, lakini yani wa Kenya tunapenda tu vitu yani watu wabaya. I think Kenya tu, eh. Mm. Mi nakwambia ati sahii ati Nduta Yesu anarudi, juu hiyo haiwezi fanyika, itakuwa ngumu sana yani. Ati Nduta amerudishwa Kenya. I. Wakenya wanaweza kuwa wana celebrate.
Bila kuambia watu wataja airport, Nduta atarudi, alafu Nduta arudi aseme anasimama wapi MP ama MCA ashinde. Yaani Kenya in short haufai kuwa mzuri. Hivyo ndo Wakenya, yaani Wakenya mmekataa watu wazuri. Yaani unaona ile wimbo "Uninyunyuzie maji, unioshe, unitakase, niwe mweupe kabisa." Hiyo ngoma Kenya haiwezi fanya kazi. Hiyo ngoma Wakenya, na ndio maana hiyo ngoma inachezwanga sana kwa bar masaa 9 9 hivi, saa ile wamelewa. Yaani Wakenya ati wapate tu huyu ni unakuja, yes, mimi ni politician, na mimi ni mtu na honest, mimi ni mtu mzuri, mimi sina mambo, mimi si mcorrupt. Wakenya watakuchagua. Mm. Mm. Watakuchagua. Hata kuchagua atasema in fact wewe si mtu mzuri. Yaani Kenya wanapenda tu vitu mbaya because sielewi vile watu mna celebrate, mnasahau kitu moja, hata kama drug si zake, hata kama si zake, yeye ndo alikuwa amebeba hiyo bag. Kuna CCTV zinaonyesha udema anapita na hizo vitu, lakini ile hakuna politician tu anasema ukweli. Mi hadi ya babu anasema sawa, babu unataka tu exchange criminal na criminal for what reason? Si useme tu, babu anafaa kusema huyu msichana aadhibiwe. Yaani useme tu ukweli, watu waseme tu ukweli. Unajua babu anafaa tu kusema ukweli. Babu niliona hiyo video anasema tu exchange corrupt leader mgani, si pia huyo pia aadhibiwe tu hapa eh. Because Nduta akirudi Kenya, of course atapigwa miaka kama cocaine na kuanga mamiaka na mamiaka. Ni same na hizo atapigwa tu huko. But hata mapolitician wanaenda na upepo. Hiyo ndo kitu mimi inanistua. Mapolitician wanaenda na upepo. Mm. Mapolitician wanaenda na upepo yani. Unajua wanaenda na upepo. Watu wanasemaje? Watu wanasema Nduta arudi. Sawa, pia sisi tunasema hivyo. Was second chance. Second chance, tuulizane nini kweli? Second chance for what? Second chance ya nini? Huyu msichana amefanya jambo mbaya. Unajua? So mimi ombi langu ni wale watu wote wameshikwa na bangi hapa Kenya waachiliwe. Because sielewi vile politicians na watu wote mnataka kutetea Nduta ako mbali na ameshikwa na mihadarati. Alishikwa nayo. Ni watu wangapi wako industrial area? Watu wangapi wako Kamiti? Wameshikwa na bangi na watu watetei. Mimi tu hiyo ndo ombi langu. Unanipata? Watu wangapi hata wameekelewa bangi na wakashikwa nao? Nyinyi mjua hizo mascenario, karao na kushika na kuwekelea kitire. Unajua unaambiwa hiyo ni yako. So watu wangapi pia wameshikwa huko na wako ndani pia hao? Sasa mimi nataka kusema waachiliwe. Unajua pia hao waachiliwe tu vile watu wanatetea Nduta aachiliwe, come apatiwe second chance. Mimi naweza prefer Millicent Omanga aende industry area atetee watu wale wameshikwa na bangi. In fact watu watakwambia bangi ni hub. Unajua bangi kuna, unajua hakuna nchi cocaine imekubaliwa. Hata huko ma Mexico zote inakuanga tu illegal. Hakuna nchi cocaine imekubaliwa. Lakini kuna nchi zingine hata USA marijuana imekubaliwa. Eh. Kuna nchi zingine hata marijuana ni kitu ya kawaida. So tuacheni kukimbilia hawa tu, huyu Nduta ameshikwa mbali, which amefanya crime. Nilisema muombeni tu asiuliwe. Unajua muombeni tu, semeni Mungu akitafadhali asidungwe yako kashindano, sijui ni injection noma. But sielewi, sielewi.